Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Suleiman Jaffo ameipa halmashauri ya jiji la Mwanza muda wa miezi 5.5 kukamilisha ujenzi wa wodi ya wanaume katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Jaffo ametoa agizo hilo baada ya kutembelea hospitali hiyo na kukuta ikiwa haina wodi ya wanaume tangu kuanzishwa mwaka 2010. Taarifa zaidi na Amicus Butunga.
Hospitali ya wilaya ya Nyamagana iliyoko Butimba mjini Mwanza haina wodi ya wanaume na hivyo kusababisha adha kwa wagonjwa. Kukosekana kwa wodi ya wanaume kwenye hospitali hiyo iliyoanzishwa mwaka 2010 kumemchefua naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Suleiman Jaffo.
Ile ujenzi wa wodi
Ya wodi tumeleta milioni 500, kwenye hizo 500 190 zinakuja hapa.
Wekeni yale malengo mpaka mwezi wa sita, na sisi tutakuwa kazi yetu ni kusukuma mpaka mwezi wa sita tupate hapa wodi ya kina baba. Tunasema sasa hospitali ya Nyamagana imekamilika, na tutapambana kama kuna mapungufu yoyote ya vifaa tiba, tuiwezeshe hospitali hii iweze kufanya mazingira yake yakae vizuri, ili mradi watu wa jiji hili la Nyamagana, jiji la Mwanza waweze kupata huduma yake vizuri.
Jaffo aliyoko kwenye ziara ya kikazi mkoani Mwanza amekagua pia barabara za Tilapia na Utemini zinazojengwa kwa kiwango cha lami na kutoa maelekezo.
Hii mitaro tumeamua kuifunika kwa sababu barabara yenyewe ni ndogo. Tukiacha wazi, watumiaji wengi watakuwa wanakimbia katikati na barabara itaonekana kama ni finyu. Lakini ukifunika basi unaongeza watu kujiamini kuweza kutembea pembeni.
Kwa hiyo naomba sana hasa mainjinia wetu muhakikishe ubora wa ujenzi wa barabara ndio jambo la msingi kuzingatia, sio jambo lingine lolote. Marekebisho yaanze baada ya miaka 20. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima vigezo vyote injinia, lazima muhakikishe mnafanya supervision ya kutosha.
Awali katika kikao chake na watumishi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, naibu waziri wa TAMISEMI Suleiman Jaffo amewataka watumishi nchini kutimiza wajibu wao ili kuongeza tija kwenye maeneo yao ya kazi.
Nyamagana hii haiwezi kwenda. Tukiamua kuhujumu Nyamagana leo resources za kuja, hatuwezi kufanya mambo makubwa katika halmashauri. Tunataka kila mtu katika nafasi yake atimize wajibu wake. Fanya kazi, acha legacy eneo lako la kazi, wenzako wakija wapate shida kutengeneza rekodi yao mpya.
Alikadhalika akaelezea kusikitishwa kwake na hatua ya halmashauri ya jiji la Mwanza ya kushindwa kununua dawa pamoja na vifaa tiba tangu Desemba mwaka jana licha ya kupata shilingi milioni 300 kutoka serikalini.
Bajeti yenu ya basket fund ni shilingi milioni 700 plus. Tumeleta milioni 300 tayari za awamu mbili. Mpaka mwezi Desemba, manake mlitakiwa kununua dawa za shilingi milioni 100 na ambao dawa za shilingi milioni 100 na hapa Nyamagana ukijumlisha na dawa zingine huwezi ukazungumza, hata unaenda hospitali hakuna hata bomba. Nimeagiza maeneo yote ikifika tarehe 25 mwezi huu wa kwanza, halmashauri zote fedha za basket fund tulizopeleka zote ziwe zimenunua dawa.
Amicus Butunga, TBC Mwanza.
Huko Kagera, tume ya